Hizo habari zinatukumbusha na sisi makanisani, yawezekana ndivyo tulivyo. Tumevaa vizuri, tunaonekana vizuri kwenye jamii, lakini roho zetu ziko mbali na Bwana. Tunamwabudu Mungu kwa mazoea mazoea. Kwa hiyo tutaenda kuangalia mifano michache kati ya watu waliomwabudu Mungu kwa vinywa vyao, bali roho zao zilikuwa mbali na Bwana. Haleluya.
Amen.
Tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5 na ule mstari wa kwanza hadi 11. Hapa tutapata mfano wa mtu aliyekuwa na mwabudu Mungu kwa kinywa au alikuwa anamwabudu Mungu kwa vinywa, bali roho zao ziko mbali na nani? Na Bwana. Kwa hiyo ujumbe huu unatukumbusha kama waumini, unatukumbusha kama washirika, unatukumbusha kama watu wanaomtafuta Bwana kwamba tusiwe watu wanafiki, watu wenye sura mbili. Haleluya.
Amen.
Biblia ikasema ni heri ukatambulika kwamba wewe ni wa moto ama ni wa baridi, lakini usiwe kwenye moto, lakini usiwe kwenye baridi, halafu ukaa kwenye moto. Biblia inasema huyo mtu ni wa uvuguvugu, kwa sababu hautambuliki. Bwana anasema mtu huyo nitamtapika atoke mbele yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ujumbe wa mchana wa leo unatukumbusha kwa ajili ya matengenezo. Mfano tunaenda kuona ni kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5 na ule mstari wa kwanza hadi 11. Biblia inasema katika hii sura, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Anania pamoja na mke wake Safira waliuza mali, pamoja na kuuza ile mali wakazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Yawezekana akili yao iliwatuma kwamba wao ni wajanja. Yawezekana akili yao iliwatuma kwamba wao wana akili kuliko mitume. Kwa hiyo ile mali walioiuza wakakopesha kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ule mstari wa pili unasema akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema Anania. Petro akasema mstari wa 3, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako. Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Mstari wa 5 unasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Maana aliona Anania kwamba yeye amefanya ujanja, sehemu ya mali aliyoiuza akakwepesha kidogo, halafu ile aliyokopesha kilichobaki akakipeleka miguuni pa mitume. Baada ya kupeleka ile mali iliyobaki miguuni pa mitume, Petro anamuuliza, hiki kiwanja kilipokuwa kwako haikuwa mali yako? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo mstari wa 5 ukasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Ni sawa na wewe unafanya ujanja, halafu ujanja wako unajulikana ndani ya jamii nzima. Amani inakosa, moyo unajaa,
50.
Kwa hiyo kwa shetani una asilimia 50 na kwa Mungu una asilimia 50. Bwana anashindwa akusaidie vipi? Kwa hiyo akasema ni heri uwe wa moto, ujulikane kwamba wewe ni wa Bwana, ujulikane na uweza na watu kwamba wewe unamtafuta Mungu. Je, Mungu unayemtafuta unamuona? Ni heri useme kwenye jamii kwa ajili ya Bwana, lakini wewe unajua unachokifanya. Usifanye kitu kwa sababu ya kumpendezesha mwanadamu na kumpendezesha Mungu. Wapo watu wanamwogopa sana mwanadamu kuliko Mungu. Ngoja nifanye jambo hili, mwanadamu huyu ama mtumishi mwenzangu ama jirani yangu hajaniona, lakini hajui kwamba Mungu amemwona kabla ya nini? Kabla ya majirani zake. Kwa hiyo watu tunawaogopa sana wanadamu wenzetu kuliko Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kuliko Mungu anayetupa uzima na uhai. Kwa hiyo mstari wa 5, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Anania akafa, Anania akafa baada ya kuvaa sura mbili. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea, hajui kilichomkuta mke mume wake. Na mwenyewe kwa sababu moyo ni ule ule, akaelekea kwenye miguu ya mtume. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja cha thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo, kwa sababu wote walinahisi walishauriana. Kwa hiyo na mwanamke akajibu kama mume wake alivyotoa taarifa miguuni pa mitume. Wao waliona wanamdanganya mwanadamu, waliona kwamba wanamdanganya Petro, waliona kwamba wanamdanganya mchungaji, kumbe hawajui kwamba Roho Mtakatifu ashafanya makao ndani ya Petro. Hawajui kwamba Roho Mtakatifu ashafanya makao ndani ya mchungaji. Hawajui kwamba Roho Mtakatifu ashafanya makao kwa masihi wa Bwana. Kwa hiyo akili zao zikawatuma kwamba tunamdanganya Petro, akili yao ikawatuma kwamba tunadanganya mitume. Ndivyo ilivyo leo hii, tunaonekana ni wema machoni pa nani? Pa wachungaji. Kumbe roho zetu huku ndani zimejaa unafiki. Kwa hiyo Petro akamwambia mke wake Anania. Petro akajibu akamwambia, niambie, mlikiuza kiwanja cha thamani hiyo kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapata kumjaribu Roho wa Bwana? Ndivyo tulivyosema kwamba akili yao na mawazo yao yaliwatuma kwamba wanazungumza na Petro. Kumbe Bwana ashaweka makao, ashayatamia juu ya nani? Kwa Petro. Kwa hiyo Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapata kumjaribu Roho wa Bwana? Mara akaanguka miguuni pake akafa. Ile